Karibu mpenzi msikilizaji katika mfululizo wa riwaya hii ya kusisimua, Abela Ndiye Muuaji, na hii ni sehemu ya 3. Kwa hiyo uliamua kutumia pesa nyingi kubaki hai kwa sababu ya wanawe? Yes, upo sahihi kabisa. Ni miaka 4 sasa huwa naziona picha zao tu na video, ila najisikia vizuri sana. Kwa hiyo ndio pekee wananipa tumaini la kubaki hai. Bila wao ningekuwa nimeshajiua hata mimi mwenyewe. Huwa naamini ipo siku nitakuja kuungana nao tena. Sasa kwa nini usitumie pesa nyingi kuweza kutoka? Nina sababu kubwa mbili za kutotoka hapa mpaka na kufa. Sababu kubwa ni moja, ila nyingine huwa inanifanya mimi mwenyewe najishtukia sana. Sababu ya pili ambayo ni ndogo ila inahitaji majibu ya maana ni vipi siku wanangu wakija wakijua kwamba mimi ndiye muuaji wa mama yao? Unahisi nitawaambia nini mpaka wanielewe zaidi ya kunichukia kwenye maisha yao yote? Ila kwa sababu kubwa zaidi ni kwamba mimi natafutwa sana. Kuna watu wanahitaji mimi nife kwa gharama yoyote ile. Ndugu wa mwanamke huwa wanahitaji mimi nife kwa sababu kumuua mpendwa wao halafu mimi bado kuwa hai kwao wanaona kama sio sawa. Kuna baadhi ambao niliwasaidia kwa sasa wana maisha mazuri, ndio ambao huwa wanahonga sana pesa niweze kuuawa. Lakini shukrani za dhati ziende kwa mwanasheria wangu ambaye ananipigania sana, na kwa pesa nilizonazo ndizo zinazonisaidia sana, maana mpaka biashara zangu mwanasheria ndio ambaye anaziendesha. Sasa kwa nini umeniambia haya yote mimi na unaonekana kama ulikuwa unanifuatilia kwa muda? Luka aliuliza akiwa anauinua uso wake kumtazama mwanaume huyo ambaye aliweka koo lake sawa na kuguna kidogo ili ampe sababu ya kumtafuta yeye. Na kwa nini amweleze siri ya maisha yake wakati hata hawajuani? Alimwaminije na lengo lake hasa lilikuwa ni lipi? Kweli upo sahihi kwa kile unachokisema. Mimi nimekufuatilia kwa muda mrefu kidogo tangu kesi yako inaanza, na wewe ni mtu wa nje pekee kabisa ambaye haunijui kukwambia siri hii ya maisha yangu, kwa sababu unataka wewe ndiye uwe mrithi wangu. Nini? Najua umeshtuka sana, ila wewe ndo nimekuchagua uwe mrithi wa kila kitu changu. Nadhani bado sijakuelewa kwamba unataka kumaanisha nini. Nataka nikukabidhi mali zangu ili kawatunze wanangu. Bila shaka utakuwa umechanganyikiwa brother. Luka aliongea akiwa anaanza kunyanyuka ili aweze kuondoka. Mimi nimekufuatilia sana na unaweza ukawa unaumiza kichwa kujua kwamba nimekufuatiliaje na kwa nini. Wakati kesi yako inafikishwa mahakamani, kuna mtu ambaye aliwapa onyo wanasheria wote kwamba asije akatokea hata mmoja atakayekusaidia, kwani atamuua. Hizo taarifa nililetewa na huyo mwanasheria wangu kwamba kuna kesi ya ajabu inaendelea mahakamani. Mtu anahitajika kumfunga mtu kwa lazima, kesi kwamba amewatishia wanasheria wote kusimama upande wa mtu huyo ambaye bila shaka alionekana kutohusika, au hata kama alihusika basi huenda kuna siri nzito ambayo alikuwa nayo kwenye moyo wake. Hapo ndipo nikavutiwa kufuatilia hizo habari za mtu huyo. Hapa mtu ambaye namzungumzia ni wewe hapo. Baada ya kuona jambo kama hilo, nilikuta tunatamani kuzifuatilia habari zako. Ndipo nilipompa kazi Niki, mwanasheria wangu, kuanza kuyafuatilia maisha yako. Nilisikitika sana baada ya kujua historia ya maisha yako kwamba uliwahi kuwa vyema kimaisha na wewe pia ukafanya kosa la kuiamini mapenzi, basi ukafilisika na kufungwa. Baada ya kutoka ukawa hauna maisha kabisa, mpaka ulipokutana na huyo mtu ambaye amekufanya wewe uishi hapa leo. Baada ya kuifuatilia kwa makini historia yako, nilivutiwa nayo sana, kwani ulionekana kabisa kwamba ulikuwa mtu safi. Basi tu ni dhuluma za wanadamu zimekupelekea pabaya. Kukufuatilia sana kulisababishwa na mimi kugundua kwamba ulikuwa mtu mwema. Nilikuwa nawaza ni mtu gani sahihi naweza kumpata kwenye dunia hii ya usaliti akawa mtu mwema. Kukuona wewe kulinipa tumaini jipya la kumpata mtu wa kuwasimamia wanangu, na nikawa nimefanya maamuzi, na hapo ndipo nikawiwa kuamua kukusaidia kwenye kesi yako ili uweze kutoka ukawalee wanangu. Kama upo tayari, nitakupa nusu ya utajiri wangu na nusu utabaki kuwa wa wanangu.
Luka alirudi tena kukaa baada ya maelezo hayo, maana alihisi kwamba mtu huyu alimtafuta kwa bahati mbaya, lakini haikuwa bahati mbaya wakati alikuwa na taarifa zake mpaka za muhimu sana. Alihema kwa nguvu akiwa anamwangalia bwana huyo. Uliwahi kuwa askari labda, au una ndugu yoyote ambaye ni askari? Luka aliuliza kwa mshangao. Hapana. Ni mtu gani huyo ambaye amefanikiwa kunichunguza na kunijua kiundani sana namna hiyo? Nimekwambia toka mwanzo, na hili sio jambo la wewe kukaa na kuanza kuumiza kichwa. Inapokuwepo pesa inaweza kuhalalisha visivyo halali, na inaweza kubadili ukweli ukawa uongo na uongo ukawa ukweli, na watu wakauamini. Hivyo mbele ya pesa hilo jambo dogo sana. Ila kabla tujaendelea, naomba unijibu swali langu. Ni kweli uliua? Hapana, sikuua. Una uhakika? 100%. Safi. Unanisaidiaje wewe mwenyewe upo ndani? Mwanasheria wangu atakusimamia na kukusaidia kwa jambo moja tu basi. Kisha uko mbele wewe utatakiwa kusimulia historia ya maisha yako yote bila kupundisha hata neno moja. Kikubwa tu uwe mkweli, hauna hatia. Yaani nikae mahakamani kuanza kusimulia historia ya maisha yangu? Ndiyo. Hilo jambo haliwezekani ndugu yangu. Hata kama ni ofa yako siwezi kuipokea. Hivi unadhani dunia itanionaje labda wakijua mambo yangu yote? Watanichukuliaje wakijua kwamba uwepo wangu uliyaponza maisha ya mtu kupotea? Luka aliuliza kwa hasira, akionyesha kutopendezwa kabisa na jambo hilo. Sasa hicho ndicho dunia inachokiamini kwa sasa. Maana wameaminisha watu kwamba wewe ni muuaji, wewe ni tapeli na ulitaka kudhulumu mali za watu. Nasikia unataka kufa, lakini kumbuka hata ukifa jina lako lishachafuliwa tayari. Kizazi na kizazi kitakusoma kama moja kati ya wanaume makatili sana kuwahi kuishi duniani na wenye tamaa kupita kiasi. Vipi, hicho ndicho ambacho wewe unakihitaji? Hapana. Basi hii ni nafasi yako wewe kulisafisha jina lako na kuacha waliohusika ndio wazisogelee hizi ndondo. Wewe hapo unastahili kuwa uraiani, hauna hatia. Kwa hiyo napaswa kufanya nini? Tunachokifanya ni kuhakikisha wewe unapata nafasi ya kusikilizwa mbele ya mahakama na uelezee uhalisia wa kila lililotokea. Halafu baada ya hapo mwanasheria wangu atajua naanzia wapi, na unatakiwa umsimulie kila kitu kabla ya kwenda mahakamani, maana atakuja hapo na mtaonana. Ila usije ukathubutu kumdanganya hata herufi moja, maana itakula kwako jumla. Sawa, asante sana ndugu yangu kwa huo msaada wako mkubwa, kwani nilikuwa nishajikatia tamaa kabisa ya maisha. Haina haja kunishukuru, maana mimi ndiye ninayepasa kukushukuru wewe, kwa sababu nina imani hata nikifa leo naweza nikawa na imani kwamba nimewacha wanangu kwenye mikono ya mtu salama kuliko wakabaki wao wenyewe tu bila mwongozo. Kwa nini unataka kuniamini mtu ambaye hata hujui tamaa yangu kuhusu pesa? Vipi kama nikipotea na pesa za wanao? Tamaa ndio ambayo huwa inawaponza sana watu. Kama utafanya hilo jambo, basi utakuwa na maisha mafupi sana. Maana mimi sio mjinga kukabidhi pesa zangu nyingi na wanangu, halafu ukataka kuingia tamaa. Haujui nje ya hapa nina watu wapi na wapi na wanafanya kazi gani. Hivyo kwa kufuatilia kwako sijaona kama uliwahi kuwa na tamaa mbaya kiasi hicho. Ila kama ukiamua kuvunja uaminifu wangu, basi mimi sitakuwa na nafasi mbili kwako tena. Hili jambo linaanza lini? Jiandae, kesho mwanasheria anakuja, ila tu kuwa mtu wa kuishi kwenye maneno yako. Antoni alimaliza sentensi yake na kuweza kunyanyuka kisha akaondoka, akiwa amemwacha Luka kwenye dimbwi zito sana la mawazo. Jambo hilo lilitokea kama vile zile nchi za kufikirika, kiasi kwamba hakuwa akiamini kwamba lilikuwa ni kweli, maana mambo yalienda kwa haraka sana. Licha ya kuwa kwenye wakati ambao yeye alihisi kwamba kila kitu duniani kimemtenga, baada ya kuhisi kwamba hakuwa na mtu yeyote duniani, ghafla Mungu anamnyanyua mtu ambaye anakuja kuwa kama malaika kwake na kuahidi kumtoa humo ndani, kwani hakuwa na hatia na hayo mauaji ambayo alidaiwa kuyafanya, na nafasi pekee ambayo alikuwa anapewa ni kuweza kuzungumza mbele ya mahakama, ambapo alitakiwa kusema ukweli wote ambao alikuwa anaujua na asifiche hata kitu kimoja. Alikuwa bado haamini kama akapata nafasi ya kuwa mtu mpya tena ambaye anaenda kuwa tajiri.
Bado alihisi kama mtu yule alimdanganya. Alinyanyuka na kucheka kwa nguvu sana huku akiwa anaondoka kuelekea kwenye selo yake, maana muda kukaa nje ulikuwa umeisha. Kama alivyokuwa ameahidiwa, nafasi ambayo angeipata ilikuwa ni kwenda kujieleza mbele ya mahakama ili ukweli ujulikane, maana hawakuwahi kusikiliza upande wake. Wakawa wanamsingizia tu kwamba ana matatizo ya akili, na mbele yake palikuwa na kiza kizito sana ambacho hakikumpa mwanga wowote. Ndio maana aliamua kuomba mahakama tukufu iweze kumhukumu kifo, akapumzike huko ambapo kuna makazi mapya mbali na hapa duniani ambapo wengi tunaishi. Ulikuwa umepita mwezi mmoja tu tangu yeye afanikiwe kukutana na mwanasheria yule Niki ambaye alikutanishwa naye na Antoni aliyehitaji msaada wake sana. Baada ya mwezi huo kesi yake ilipandishwa mahakamani tena. Kwa sasa Niki ndiyo ambaye alikuwa mwanasheria wake ambaye alikuwa upande wake. Alimwambia ukweli kwamba angepata upinzani mkali sana, lakini kwa sababu nyuma yake alikuwepo Anthony ambaye pesa haikuwa tatizo, basi zoezi lao lingekuwa rahisi sana. Kwani wakati wenzao wanapambana kutumia sana pesa, wao pesa ilikuwepo, lakini walikuwa wanatafuta nafasi ndogo tu ya Luka kuweza kuongea ukweli mbele ya mahakama, maana ilikuwa ni haki yake. Kiukweli hata yeye nafsi yake ilikuwa na maswali mengi sana juu ya mambo hayo, na huenda hata yeye mwenyewe hakujua kabisa kitu ambacho kiliweza kufanyika kukamilisha hilo. Ila nafasi hiyo aliipata mbele ya mahakama kuweza kuelezea mauaji hayo ambayo alidaiwa kuyafanya, na kusema ukweli mbele ya mahakama ndio ilikuwa njia pekee ya kubweka nje ya hayo mauaji ambayo yeye alidaiwa kuhusika. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu ya tatu. Je, kipi kitaendelea sehemu ya nne? Ulikuwa nami msimulaji wako Hussein Omar Molito. Naipatikana kwa nambari ya simu 0718975659. Mpaka wakati mwingine, chao.